Zifahamu kapo 10 za mastaa kutokea Bongo zilizovuma sana, lakini mwisho wa siku walikuja wakaachana. Namba 1 niko na mtu mzima Steven Kanumba, lakini pia niko na mwanadada Wema Sepetu. Wawili hawa walikuwa wapenzi tangia miaka 2007 hadi mnamo mwaka 2009 walipofikishana mahakamani baada ya Wema Sepetu kuvunja kioo cha gari ya Kanumba, na chanzo cha kuvunjika kwa mahusiano haya yalikuwa ni wivu wa mapenzi. Namba 2 niko na mtu mzima Baraka Da Prince na mrembo ambaye anafahamika kwa jina la Naji. Wawili hawa walitrendi sana na walichukua nguvu katika mitandao ya kijamii, lakini baadaye walikuja kuachana na mimi hata kisa, yani da sikikumbuki hata kidogo. Namba 3 niko na mtu mzima Diamond Platnumz na mrembo kutokea Uganda, namzungumzia Zarina Hassan, Zari the Boss Lady. Na hakuna kapo ambayo haikuwahi kuwa bora kibongobongo na haikuwahi kuweza kutrendi nje na mipaka Tanzania kama ikapo, lakini mwisho wa siku wawili hawa walikuja kuachana siku ya Valentine, nazungumzia mwaka 2018. Namba 4 niko na kapo ya mapesa, nazungumzia kapo ya Wema Sepetu na mtu mzima Idris Sultani. Watu wengi walishindwa kuelewa kwa nini wawili hao waliweza kuachana, lakini kwa stori kubwa ambayo ilikuwepo ni baada ya mtu mzima Idris Sultan kuanza kufilisika, yani ule mpunga ambao aliupata Big Brother ulivyoanza kushuka tu do design kama mshikaji wetu akaja akapigwa chini bana, usio. Namba 5 niko na mtu mzima Harmonize na Jacqueline Wolper. Wawili hawa walikuja na spidi fulani hivi ambayo ilikuwa noma sana, na ipo interview ambayo Jacqueline Wolper alikuwa akihojiwa katika mahojiano na kusema kwamba yo, yeye kuachana na Makonde hawezi, labda mbingu ishuke. Na nakumbuka kipindi fulani hivi Harmonize aliweza kuachia ngoma na raji zikawepo nyingi sana humo ndani, so ilikuwa ni moja kati ya kapo ambayo ili take headline bana, usio. Namba 6 niko na kapo kutoka kwa Kajala na mtu mzima Konde Boy. Wawili hao walipelekana mpaka mlima Kilimanjaro, yani mambo yalikuwa mengi sana, mixer kuongana malenji, matatu ya kutosha, lakini do siku hizi imebakia ni washikaji fulani hivi ambao wamebakia wanachambana huko mjini Instagram na kutupiana vijembe katika ngoma mbili tatu bana, usio. Namba 7 niko na Shilole na mtu mzima Uchebe. Wawili hawa walipokuwa wakihojiwa walikuwa wanaonekana wakiwa na maisha fulani hivi ya furaha, mpaka pale ambapo siku moja Shilole alipata nafasi ya kuweza kushare maumivu ambayo alikuwa anapitia katika msoto mrefu wa mahusiano hayo, na kuweza kushare picha fulani hivi ambazo do design kama ngumi zilikuwa zinahusika sana. Sasa namba 8 niko na mtu mzima kutokea A-Town, namzungumzia Dogo Janja na Woya. Hii kapo bana design kama watu wengi walistaajabu ya Musa wakaona Firauni, kwa sababu wawili hao walipelekana mpaka hatua fulani hivi za kutaka kuoana na maisha mengine yakaendelea. By the way, walioana na ndoa yao ilikuwa ni moja kati ya ndoa fulani hivi ambayo do ilikuwa noma sana, na moja kati ya interview ambayo alifanyiwa Dogo Janja alisema kwamba yeye alikuwa ni mpenzi sana wa mashavu ya mwanadada Woya, na many times alikuwa anapenda kuyakiss na kuyashika bana, usio. Lakini walikuja kuachana na maisha mengine yakaendelea bana. Namba 9 niko na mtu mzima Juma Jux na V-Money, namzungumzia Vanessa Mdee. Hii kapo design kama ilikuwa poa sana na ni kapo ambayo watu wengi walikuwa wanaipenda cause Vanessa Mdee alionekana alikuwa na furaha, lakini pia kwa mtu mzima Juma Jux alikuwa na ni mshikaji fulani hivi ambaye alikuwa na enjoy good time kipindi hicho hapo. Mpaka sasa hivi tunamwona mshikaji wetu akizama studio still anatunga ngoma ambazo zinamuhusu mwanadada Vanessa Mdee ambaye kwa sasa hivi ni mpenzi wa mwigizaji lakini pia mwimbaji, namzungumzia Rotimi. And of course namba 10 niko na kapo kutoka kwa mrembo Wema Sepetu akiwa na mtu mzima Diamond Platnumz. Kapo hii ilipendwa sana miaka hapo nyuma, na unaambiwa kwamba mtu mzima Diamond moja kati ya kapo yake ambayo ilimfanya anazama studio na kutunga ngoma nyingi basi ni hii kapo, kwa sababu ngoma ambazo alizitoa zilikuwa hit, ngoma kama vile Moyo Wangu, Nataka Kulewa, Kizaizai, Nimpende Nani na Chanda Chema. Hizi ngoma mtu mzima Diamond alizitunga special kwa ajili ya mwanadada Wema Abraham Sepetu bana, usio. Wewe ni kapo gani likuvutia sana kutokea hapa Bongo? Unaweza ka drop comment yako hapo chini, utakuwa umetisha kinoma noma, ili next time tukija na top 10 iweze kuhusika humo ndani. Mimi naitwa PV, bonyeza alama subscribe, tukometisha sana. Chao, bye bye, bye.